Mwhabari gani ndugu zangu wapendwa, katika safu yetu hii ya mwendelezo wa masomo kupitia YouTube channel ya Kapilima Wizard. Ni kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini leo moja kwa moja kabisa nitakuwa nimekuja katika mtiririko wa mada zetu zinazohusiana na tiba, na leo hii nimekuja na tiba shughuli pevu kabisa kubwa. Lakini picha iliyopo hapo haihusiani na tiba ambayo nitakuwa nikiielezea leo. Na leo nitaelezea jinsi gani ya kuweza kujisaidia wewe ambaye umeathirika na ukimwi au na ukosefu wa kinga mwilini, yani virusi vya ukimwi. Ndugu zangu, hawa ni watu ambao wanaopata shida sana kwa sababu kinga ya mwili wao inakuwa imepotea kabisa. Sasa kuna miti shamba, dawa ambazo za asili zenye uwezo wa kulisaidia hili tatizo. Lakini kutokana vile serikali na mataifa mbalimbali yamekuwa hayaamini, ndiyo wamekuta waganga wa tiba asilia wengi wamekuwa wakirudi nyuma katika utafiti wao. Lakini tiba hii inapatikana na tiba hii inatibika bila tatizo lolote, kwa sababu kuna dawa zake ambazo zenye uwezo wa kufanya jambo hili na likaweza kutulia kabisa. Basi leo nitakuja na baadhi ya orodha ya miti ambayo ukiitumia kama wewe umeathirika na ukimwi, una ukosefu wa kinga mwilini, basi itakwenda kuweka CD4 zako vizuri na hapo utakuwa hauna magonjwa nyemelezi. Ungana nami Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite MBUI CHAWAGI, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Na leo moja kwa moja basi twende katika mada yetu. Mti wetu wa kwanza kabisa huu unaitwa mlonge. Mlonge wazungu wanauita tree, mti wa maajabu, yani mti wa maajabu. I wonder tree, mti wa maajabu. Na mataifa mengi wamekuwa wakiutumia, wengine wanauita moringa. Kuanzia Wahindi mpaka Wajerumani mpaka Wachina mpaka wenyewe wenye sifa za kutumia miti katika tiba wanaotumia mti huo. Sasa ule unatumika kuanzia magamba, majani, mizizi mpaka na matunda yake ambazo ni mbegu. Utachukua mbegu tatu asubuhi utazitafuna na utakunywa maji kwa wingi kabisa. Alafu utakuja mchana utachukua mbegu tatu utazitafuna, alafu utakunywa maji kwa wingi. Na utakuja jioni utachukua mbegu tatu utazitafuna, utakunywa maji kwa wingi. Utafanya hivi kwa muda wa siku 45. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kinga yako mwilini itaongezeka. Lakini umeshindwa kuzitafuna, basi zichemshe maji yake kunywa, kwa sababu ni kali sana. Lakini majani yake ukiyachukua ukiyatwanga vizuri kabisa ukatumia kama juisi, pia inakwenda kusaidia. Lakini ukikoroga kwenye maji ukanywa, pia inakwenda kusaidia. Hivyo hivyo mizizi na magamba yake pia yanasaidia hivyo hivyo. Lakini kwa wale ambao hawaujui moringa au mronge, kwa wale ambao wako vijijini, kuna mti unaitwa msegesi, Wazaramo wanaita msegese. Huu mti ni mzuri sana pia kwa tiba. Unachukua magome yake au mizizi, unachemsha, unakuwa unakunywa kwa muda wa wiki 3 na kuendelea. Basi kama CD4 yako inakuwa imeshuka, itakwenda kuongezeka vizuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini mti wetu mwingine ni mtumbati au mninga. Pia ukachukua hii ukawa unakunywa unga wake, basi unakwenda kuongeza CD4 katika mwili wako. Mimi ni Dr. Kapilima, nitafute Instagram kama Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Lakini Facebook kule nitafute kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Bingwa Mitishamba au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Lakini kule like nitafute Kapilima Wizard, Twitter nitafute Kapilima Wizard. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana na ndiko ofisi ziliko. 0653868559, 0653868559 utanipata imo, Telegram na WhatsApp. Lakini pia 0763220257, 0763220257 pia utanipata kawaida.